Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru sana Mungu kwa leo, kwa zawadi ya uhai. Tunamshukuru sana Mungu kwa kutupatia neema ya kuiona leo. Bwana Yesu asifiwe. Leo tutaendelea kama tutaweza kumaliza na sehemu hii ya lifestyle, sehemu zilizobakia. Tumeanza lishe na lishe hatujaimaliza. Tumeingia kwenye mazoezi na aina ya mazoezi. Tumekuja oxygen japo kwa ufupi wake sana. Tumeingia kwenye maji na wala hatukufika kokote. Kwa hiyo tutarudi kwenye mambo makubwa mawili. Cha kwanza kiko kitabu hiki. Hiki ni chakula kifaacho kwa afya. Kitabu hiki nimekipenda kwa sababu kinadadavua. Hebu sema kudadavua. Yes, unataka kuona kwa macho, ina picha. Unataka maelezo ya kina juu ya lishe zifaazo, anakuonyesha. Lakini zile zisizofaa tena anakupa sababu. Kwa hiki kitabu msakame mwinjilisti wako uhakikishe unapata kopi. Kitakusaidia kwa wakati kama huu. Lakini turejee kwenye experiment ile tuliofanya jana. Jana kuna kitu tulifanya. Tulikuwa na glass tatu. Na zote zilikuwa na chakula kilichokobolewa. Na zote zilikuwa na kwenye mazingira ya saratani. Lakini moja ilikuwa ni mazingira hayo hayo ya saratani, lakini ikawa na sukari. Akaongeza mazingira ya sukari. Nilitamani nione hiyo practical ili tuonyeshane kwamba ilikuwaje, huenda nitakutana nayo hapo mbele. Kile kilichojiri ni kwamba yale yale mazingira ya vyakula visivyokobolewa, lakini katika mazingira ya saratani bila sukari, wala sukari haikusambaa. Haleluya. Hamjanisikia? Katika mazingira hayo hayo ya saratani na vyakula vimekobolewa, lakini alivyoondoa tu element ya sukari, basi ilibaki hivyo hivyo, ila ile iliyokuwa na sukari ilijaa na mpaka ikafurika, na huko ndiko kusambaa. Na hivi vyakula kama utaviacha kwa namna yake ya asili, kwa namna ya mbegu, kama chakula kilichopikwa hapa leo, yani isisagwe, ibakie kama nafaka. Yani saratani ndo kabisa haiwezi. Ni kwa sababu tu jana tulikikosa. Yani kabisa haina shughuli. Inataka vitu laini laini. Kwa maana hiyo ni kwamba bado tunarudi kidogo kwenye lishe tukisema hebu tujitahidini kule nafaka za asili kama zilivyo. Haleluya. Yani kama zilivyo. Unaiona ngano haijakobolewa, tafuta mapishi yote ya ngano isiyokobolewa kama yalivyo. Unaona mahindi, mahindi mabichi, mahindi makavu, viko vyakula vyetu vya asili vya mahindi kama mahindi, ngararum, nkokoro, vyakula kama hivyo, nyoyo, tuvile kama vilivyo, yani badala ya kuvisagasaga, yani tupunguze hii habari ya kuchakata. Okay? Unaona mtama, mtama mweupe kwa mfano. Mtama mweupe, tujaribu kutafuta mapishi yote yanayotuwezesha kula mtama mweupe bila kuchakata. Kuna uwele. Kwa hiyo leo mimi nimeonyesha tu kwa mfano chakula cha uwele vile kinavyoweza kuliwa na kupendwa na familia yote. Cha kwanza kwa macho kina mvuto, alafu uwele ni mtamu. Yaani ukiuchemsha tu bila kutia mafuta, kama huu haujawekwa mafuta, nimechanganya tu kila kitu pamoja. Ukiuchemsha tu na wali ukiuchemsha tu, ukiweka mdomoni ukiutafuna, uwele ni mtamu. Na hiki ni chakula chetu. Sasa naomba nikuonyeshe kitu kimoja tena, bado ninarudi huku kwenye chakula kwa sababu ni kitu muhimu sana, na ndio nitaendelea na element zingine za mtindo wa maisha. Tunapozungumzia swala la chakula, hatutakiwi kusahau kwamba ni kweli tule vyakula vya asili, Lakini tukumbuke kwamba Mungu alitupatia mbegu. Hebu tuseme mbegu. Tazama, ninawapa kila mche utoao mbegu, na kila mche utoao matunda yenye mbegu vitakuwa ndicho chakula chenu. Kwa maana hiyo ni kwamba ukijaribu kubaki kwenye mbegu utajikuta una wepesi wa maisha, lakini cha msingi utakachofaidi nacho hasa kipindi hiki. Hebu sema hasa kipindi hiki. Unajua kipindi hiki kina mambo yanayokwenda mbio. Hebu sema mbio. Yanakwenda chini chini sana. Sema chini chini. Inakaa kama kuna amani sana. Yaani kwa kipindi hiki tunatakiwa tuwe na akili timamu. Hebu sema akili timamu. Ina maana akili lakini zina akili zinazofanya mambo ya kiakili. Yaani kipindi hiki kinamtaka mtu mwerevu anayebakia kwa Mungu, anayebakia kukumbuka, anayebakia kumakinika, anayebakia kuelewa, anayebakia kutafiti, asiyetekwa. Sema asiyetekwa. Yaani usiingie ukaangalia shwari ukatekwa na hiyo shwari. Kwa kipindi hiki kinatakiwa ukiona crowd yote imekaa inafurahia na kana kwamba juu ya sura ya nchi inakaa kama kuna amani, lakini wewe masikio yako yanatakiwa yakae hivi. Hebu kila mtu afanye hivi, hebu fanya hivi, masikio yako yakae hivi. Kwa maana hiyo anasema hivi, wanaposema amani amani, hasa yako mambo ya msingi ya kukumbuka. Kwa kipindi hiki kinataka mtu mwenye akili timamu. Naomba nikupe neno moja. Hakuna chakula kinachomfanya mtu kuwa na akili timamu kama mbegu. Hebu sema mbegu. Unataka kuwa na akili timamu, iendelee kutafiti, kukumbuka, kuwazua, kuelimishwa, ipate creativity na iweze kureason, iweze kusimama hivi. Akili sio na hofu, akili sio tingishika, akili ina mizizi iliyokaa chini. Hiki ni kipindi ambacho unapaswa uwe na akili yenye akili. Hasa ngoja nikupe siri moja, vitu ambavyo vingine haviwezi kukupa. Kiini cha nafaka. Hebu sema kiini cha nafaka. Kiini cha nafaka ndicho kimepewa dhamana ya kufungua ukuta wa seli zako zote. Ukuta wa seli, cell membrane. Cell membrane ina kitu tunaita phospholipid bilayer. Ile phospholipid bilayer inatengenezwa, ina milango. Zile kuta za seli zina milango. Kwenye ile milango, kama vile kuta za nyumba zilivyo na milango na madirisha, ile milango yake ni semi permeable, yani ina uwezo wa kuchagua, ina umeme na sumaku, inachagua nini kiingie ndani ya seli, nini kitoke nje. Hasa ule uwezo wa kuwa na sumaku na ule uwezo wa kuwa na umeme, aliyepewa dhamana ya hicho kitu tu ni kiini cha nafaka. Sema tena, kiini cha nafaka. Yaani ukishakula chakula chenye kiini na cha nafaka, chenyewe kiini kinachagua mahali pa kwenda, lakini kinakaa kwenye cell membrane. Kikifika pale kinaongeza, kwa sababu chenyewe kinasafirisha umeme na sumaku inaongezeka. Kirutubishi kikipita pale kinafanya rup, kinavutwa ndani. Uchafu ukimalizika anasema rup, anatoa. Hicho kikifanyika, wewe uko na akili timamu, unawaza vilivyo, na mwili wako una nguvu, na virutubishi vinaingia ndani, mwili hauchakai, mwili haui na uchovu, mwili haukubali magonjwa, na mwili, akili yako inafanya kazi kama akili yenye akili. Nani anasema nimekuelewa? Kipindi hiki tunatakiwa akili yenye akili. Na unajua ukizubaa kidogo, ni kweli ukala vyakula vya asili, lakini ukatoka nje ya mbegu, kuna vitu vitakavyokupita. Maana cha kwanza, zile kuta zina collapse. Hebu collapse na wewe na mimi hivi collapse. Kuta zikisha collapse na milango nayo ina collapse. Kwa hiyo inasababisha virutubishi vinapita nje, lakini haviwezi kuingia ndani ya seli. Na uchafu pia hauwezi kutoka, maana milango imekaa namna hii, kwa hiyo hairuhusu vitu kuingia ndani. Na vitu vikishindwa kuingia ndani ya ubongo, cha kwanza seli ile itasinyaa. Hebu sinyaa na mimi, sinyaa. Seli itasinyaa. Seli ikisinyaa ile, mwishoni itakufa. Usije ukaomba kukutwa na changamoto za ubongo eti seli haili. Kwanza utaanza kuona mchovu, Alafu utaanza kuona mambo fulani hayaendi vizuri, maana ubongo ndio unaoongoza moyo kufanya kazi ya moyo, ini kufanya kazi ya ini, figo kufanya kazi za figo, mapafu yanafanya kazi kwa sababu ya ubongo, miguu yako inajongea na kila kitu kinafanya kazi kwa sababu ya ubongo. Utaanza kuona kila kitu kinakuwa sluggish, ni kana kwamba nipo, kana kwamba sipo, ni kana kwamba naenda, ni kama narudi, ni kana kwamba ninataka lakini sitaki, ni kana kwamba nashindwa kufanya maamuzi. Mwisho unasema acha tu ikae hivyo hivyo, na mimi naenda na crowd. Hiki sio kipindi chake. Tumekesha ya kutosha na tumesubiri ya kutosha. Usije ukakutwa dakika ya mwisho huna akili. Haleluya, watu wa Mungu. Ulikuwa unasubiri nini siku zote? Na kwa nini kipindi hiki ndio ikikukuta eti umesha relax? Sio wewe unaye relax, ubongo ndio unakusababisha kurelax. Rafiki zangu, kuna vyakula ambavyo tukila ubongo unakuwa ndee. Unajikuta mtu huna msimamo, unajikuta mtu huna umakini. Unaanza kutoa statement kama si tumeshasikia, si ni yale yale tu. Yaani ukisikia mtu anaongea hivyo sio yeye. Akili kikamatwa umeisha. Kwa hiyo sasa tumeongelea vizuri kuhusu ubongo na jamii za karanga umezipeleka vizuri na umepeleka jamii za kunde vizuri, na sasa tukasema fanya mazoezi, nayo yana mchango mkubwa katika ubongo kufanya uwe na akili timamu. Lakini tumezungumza vizuri sana, tukazungumza kwamba kando ya mazoezi pia kuna maji. Hebu turejeeni kwenye practical ile ya jana. Asante sana, nimepata hiyo picha. Mnaona glasi hiyo ambayo ilikuwa yuko kwenye mafuriko. Sijui kama kule inaonekana, lakini iko glasi ambayo iko kwenye mafuriko. Kama ingekuwa imerushwa kule kwenye screen mkaiona, mimi hapa naiona kwenye screen, lakini kule naona sioni. Lakini hii glasi ambayo iko kwenye mafuriko ni kwamba katika glasi zote tatu, glasi moja ile iliyofurika ndio ile ambayo iko na saratani na vyakula vilivyokobolewa, na ndio ile ambayo tayari inasambaa. Angalia, imemwagika mpaka kwenye tray. Lakini hizi zingine unaishi kwenye mazingira ya saratani, lakini ukishaacha sukari tu na vitu vya sukari na tamtamu ya sukari na juisi za sukari na soda na ukaacha na energy drinks, ukaacha na machocolate na maperemende, yani ukaambia sukari sitaki, we umeweza. Na sio kwamba hatuwezi. Ninakushukuru sana Mzee Sando uliyenipatia ushuhuda mzuri sana huko hapo Dar es Salaam. Una miaka 80 lakini bado uko kwenye bustani zako, unafanya maisha yako kama kawaida. Mke wako ana miaka 72 lakini maisha yenu yanakwenda vizuri. Nyie ni mabinti na makaka wa Yesu, bado mnaendelea kufanya mambo yenu vizuri. Lakini kuna mabinti mwingine amenitumia ushuhuda, ameacha sukari miaka mingi imepita, anasema toka 20, ngozi yake imekaa vizuri, alikuwa na tatizo kubwa sana lakini Mungu amemuondolea. Yaani ukiondoka kwenye sukari umeondoka kwenye matatizo mengi sana. Kama kuna kitu ambacho kinaulewesha ubongo pia ni sukari. Sasa hebu tuendeleeni tena tukutane na habari ya maji. Ningeweza kuzungumza sana juu ya maji, lakini mbele yangu kuna masomo mawili ambayo yananisumbua. Natamani hayo niweze kuyaleta kwenu, maana nimeshtuka mkutano umeisha. Na kwa hiyo kwa sababu nina vipindi tu kama vitatu hivi, ninatamani hivyo masomo mawili hayo niweze kuyaleta kwenu. Kwa hiyo ninachoweza kukwambia kuhusu maji, kunywa maji taratibu. Yaani kunywa maji taratibu. Yaani kunywa maji taratibu, lakini kwa uchache wake angalau fikisha glasi 8 mpaka 12. Na sisi ambao tuko kwenye maeneo ya joto, kunywa maji tu taratibu. Ukiamka kunywa maji kidogo, glasi moja usimalize ta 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 ta. Ukimaliza hivyo utajikuta dakika 2 tena unaenda kukojoa. Utakojoa maji ambayo bado hayajaingia kwenye seli. Kwa kazi za maji zitakuwa hazijafanyika. Fanya hivyo mpaka uone kwamba maji, mkojo wangu ninapoutoa angalau uko pale yellow. Yaani kwa kanjano fulani hivi, wengine wanaita baby yellow, wengine wanahitaji, lakini kanjano fulani hivi, lakini usikubali mkojo uliokolea, hapana. Na angalau yani kunywa maji kama mazoea hivi, yani kama nashtua kidogo hivi, lakini usinywe maji na chakula. Kunywa maji katikati ya mlo na katikati ya mlo. Kingine ambacho ninapenda kufanya ni kwamba uzuri wa maji mtauona, mtakutana nao, ndio haya yote ambayo yako hapa. Kuna kitu kinachoitwa vitamin D. Vitamin D, sisi mara nyingi hatuna hiyo shida ya vitamin D, kwa hiyo tunafikiria hivyo. Lakini je, kwa nini tunapata watoto wenye matege?
Watoto wenye matege ni kwa sababu ya mapungufu hayo ya vitamin D, na wakati mwingine mama anayakosa tokea mwanzo. Na hii vitamin D ni muhimu sana, inaleta uwiano wa calcium na phosphate kwenye mifupa. Kwa hiyo hii vitamin D ukiwa nayo, matatizo ya mifupa hautakuwa nayo. Nasikiliza, yani matatizo ya meno, mifupa na misuli. Ukishapata uwiano wa calcium na phosphate unakuwa umeshafanya vizuri sana. Na ukosefu wa vitamin D unakupatia matatizo ya matege. Vitamin D inapandisha kinga. Vitamin D inakupatia uwezekano wa wewe kuto kupata blood pressure, magonjwa ya sukari, lakini na aina fulani hivi ya saratani. Kuna jambo fulani hivi natamani kabla sijapakua uwele huu, na unaita kweli kweli, kabla sijafika hatua ya kupakua huo uwele, ninatamani nizungumzie kuhusu swala la msamaha. Msamaha ni jambo kubwa. Kuna watu huo hawawezi kusamehe, lakini mimi nitakwambia siri moja. Ukiwa hauwezi kusamehe, wewe ndio unayebeba mzigo. Yaani sio aliyemkosea. Wakati mwingine mtu aliyemkosea mwingine wala hajui kama amemkosea, lakini wewe unayejisikia kama nimekosewa, wewe unabeba mzigo. Wewe ndio unayeacha kucheka ukimwona aliyekuudhi tayari anapita. Lakini mtu mwenye akili timamu hataki kubeba mizigo. Na kwa hiyo mtu mwenye akili timamu anafanya hivi: umekosewa, ndiyo. Cha kwanza, kama una ujasiri unaweza ukanyanyua simu namna hii ukamwambia mtu nimekusamehe, ukaendelea mbele na maisha. Lakini kama huna wewe ujasiri, basi unaendelea mbele tena, andika msamaha kabisa, nimekusamehe, alafu unamsamehe mtu ambaye hajaomba msamaha. Huo ndio utu, na huo ndio ubinadamu, na huo ndio uwepesi wa maisha. Kama umenielewa, hebu punga namna hii. Yaani ukimsamehe mtu ambaye hajakuomba msamaha, anayekuwa mwepesi ni wewe. Ukimsamehe mtu unapata usingizi. Ngoja nikwambie, habari ya msamaha ni nyingine kabisa. Kwanza, ile kemikali ile ya uchungu na hasira na chuki inaleta saratani, magonjwa ya moyo, inaleta kisukari, inaleta udhaifu ndani ya mwili, inaleta uzee. Na ndio maana tunasema tua huo mzigo. Na ndio maana unaangalia hekima ya Mungu. Yesu akasema jua lisichwe. Haleluya. Amesema jua lisichwe. Umekosana na mimi leo, jua lisichwe, tua huo mzigo. Kama unaweza kumwambia ise umenikosea, fanya hivyo. Kama uwezi, basi msamehe na usonge mbele. Lakini ukiondoa stress, ukiondoa sonona, maisha yanakwenda na tayari unakwenda. Kwanza utaweza kulala. Na usingizi ni kitu muhimu kwa ajili ya kukukinga na maradhi. Na usingizi ndio wakati, yani virutubishi vyote ulivyokula mchana havifanyi kazi ukiwa unazurura. Ukiwa umelala 444, sema 444. Yaani ukiwa umelala ndipo kila kirutubishi kinakwenda site, kirutubishi kinakwenda site, kirutubishi unakarabatiwa. Unalala ukiwa mchovu, ukiamka uko jembe. Haleluya. Na ni kwa sababu ulipata usingizi mzuri. Huwezi kupata usingizi mzuri usiposamehe. Kwa hiyo unaongeza wingi wa siku. Masaa 7 hapo yanakutosha wewe kwako kukarabati mfumo wa ufahamu, kukarabati brain cells, kukarabati seli zote katika mwili. Kwa hiyo lala fofofo, hiyo inasababisha virutubishi viingie ndani na uchafu utoke nje. Cha mwisho ambacho nimewaburuza kweli kwenye swala la lifestyle ni kuhusu tumaini, na ni tumaini kwa Mungu pekee. Haleluya. Yaani tumaini ni kama nanga. Ukiwa una hofu na wasiwasi na matatizo, alafu huna hiyo nanga, unakuta unatetereka. Lakini ukiwa na tumaini kwa Mungu, cha kwanza kinakusababisha kumtafuta Mungu na kumjua Mungu. Na ukimjua sana Mungu, unazidi kupata tumaini. Aha, huyu ni mkubwa kuliko wakubwa wote. Huyu ni mkubwa kuliko maadui zangu. Huyu ni mkubwa kuliko shida zangu zote. Huyu ni mkubwa, niko hapa leo kwa sababu anajua nipo. Anajua yeye, anajua mpango wake, ana mpango na maisha yangu. Yaani unajiongeleshea kwa kile ulichomtafuta nacho Bwana. Kumbe huyu ni gwiji Bwana. Huyu Ukishajijaza na tumaini lako kwa Mungu, ngoja nikwambie, maisha yanaenda. Mtu asiye na tumaini ndio unamkuta anaanza kuhaha, anaenda kwa wachawi, anaenda kwa waganga, na hayo mambo yanaharibika. Sivyo ilivyo kwa mtu mwenye tumaini. Mimi hapa nilipo ningetakiwa kuendelea na hili somo. Nimekuambia nitakukimbiza kwa sababu nina masomo fulani ambayo ninatamani uwe nayo. Nimetengeneza mchanyato mzuri, mtasikia tu kwa watakao uonja. Ni mchanyato mzuri sana. Huu ni mchanyato wa uwele na njegere, na sijaweka mafuta hata tone, na mimi nataka tu Kwa kukuharibu kidogo macho, ninatamani tu mara moja nikuwekee tu hapa kwenye sahani ili uone kwanza kwa macho jinsi unavyokaa, alafu uangalie uone kwamba je, hiki chakula sikingekuwa kizuri fulani kwa mtu fulani, mama fulani, kwa mwanaume fulani. Alafu hiki ningekiweka tu na kachumbari yangu hapa pembeni, sijaweka nyama, sijaweka chochote cha nyama, na hiki kimechemshwa tu. Ngoja nikwambie, kuna vyakula ambavyo ni vyakula vizuri sana. Muda wangu haunitoshi, ningekupakulia. Karibu sana. Mungu akubariki.